Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ligi Kuu Tanzania Bara pamepamba moto, timu nyingi leo zilikuwa zikimalizia usajili. Leo ikumbukwe ndio siku ambayo saa 6 usiku dirisha la usajili litafungwa. Hakuna timu tena ambayo itafanya usajili kwa ajili ya msimu huu wa 2019 2020. Timu ya Yanga Sports Club leo wamepata saini ya mchezaji kutokea AS Lega ya DRC Congo, David Falcao Molinga. Rasmi mshambuliaji David Molinga amejiunga na kikosi cha Yanga Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea AS Lega ya DRC Congo. Tayari Yanga Sports Club wamekamilisha wachezaji ambao watajiunga msimu huu wa 2019 2020 wakitokea nje ya Tanzania, wachezaji ambao ni 10. Tayari leo ndio siku ambayo msimu wa usajili unafungwa rasmi. Kumbukwe usajili kwa ajili ya klabu bingwa Afrika ilifungwa tarehe 21 mwezi huu Juni. Sasa tutegemee nini? Timu nyingi zikiwa zinazidi kufanya usajili mkubwa, lakini bado pia leo ndo siku ambapo timu zote zimemalizia usajili wao. Hatimaye na Yanga wameshusha mshambuliaji mwingine hatari kutokea DRC Congo, huyo David Falcao Molinga. Hiyo ndo habari kamili. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa ni upande 255, nikimaanisha Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Ukiwa na the bad and baddest presenter HAMMAD underscore moja kabisa, unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Haziamadi Sport, lakini bado pia na mtandao wa Facebook Haziang TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ kwa habari za ukweli na uhakika. Tukutane wiki ya wananchi, tukikuletea yale matukio yote yatakao happen siku hiyo. Lakini bado pia usiache kusubscribe, like, share na kucomment.